Juma Lokole hajataka kukaa kimya na kukaa nyuma katika jambo ambalo pia limetokea na jambo ambalo pia lipo sasa hivi ambalo pia limehappen kupitia Insta story ya Diamond Platnumz. Sasa alichokifanya Juma ni kwenda kumtafuta na kwenda kumtambua yule mtu ambaye anamsumbua Zuchu na kumletea tabu Zuchu, hali ya kuwa pia Zuchu tayari ni mpenzi wa mtu. Na Zuchu ni kama vile pia Juma Lokole ameshangazwa na mshikaji na ndio maana pia ameamua kumweka wazi na amemuuliza swali ni kwa nini unamsumbua mtu ambaye unajua kabisa kwamba ni mpenzi wa mtu. Sasa utakumbuka pia hapa katikati kuna issue ambayo imetokea na issue ambayo pia imejitokeza ni issue ya Diamond Platnumz kwenda kuposti jambo ambalo pia linamhusu mpenzi wake. Of course pia ni kama vile Zuchu alichoka kusumbuliwa na huyu mwamba ambaye anamsumbua. Sasa aka screenshot na kwenda kumtumia bebi wake Diamond Platnumz, ambapo mshikaji alikuwa pia na shida ya kuonana na Zuchu kwa gharama yoyote, yani hata kwa dakika 10 tu, ili mradi tu aonane naye na apate time ya kuonana naye. Sasa alichokifanya Zuchu ni kwenda ku screenshot na kumtumia bebi wake, na Diamond Platnumz yeye hajataka kuweka mambo mengi sana, akaenda kwenye Instagram account yake kupitia Insta story yake akaandika, mwenye hii namba nikujuze tu kuwa mwanamke wangu Zuchu amenifikishia habari zako. Shafahamu. Baada ya kuandika hayo pia sasa kazi ikabakia kwake Juma Lokole, ambaye yeye Juma Lokole akaanza swala zima pia la kumsakama na kumtafuta huyu mwamba ambaye pia ni mwamba pekee anayefanya harakati pia za kumsumbua mpenzi wa mtu. Sasa Juma Lokole yeye ameenda kumweka wazi mshikaji na ameamua kuzungumza kwamba na kwenda kumtambulisha pia, maana unajua Mondi alikuwa ameposti alafu ni kama vile alikuwa hajatambua pia ni nani mshikaji na hajataka kumfuatilia ni nani, ila tu ni kama vile ameenda kumpa warning fulani hivi, amempa onyo kwamba aache kumsumbua na kumfuatilia mpenzi wake. Sasa Juma Lokole yeye alichokifanya ameandika, Bwana Nabil, nimekusaka mpaka nimekupata. Haya, kwa nini unamsumbua Zuchu wakati unajua ni mpenzi wa mtu? Amemuuliza swali Bwana Nabil, yani kwa nini unamsumbua Zuchu wakati unajua kwamba ni mpenzi wa mtu? Umeona, ambaye jamaa anajulikana kama Nabil Ahmed, lakini pia ukoo wake hapo Juma Lokole ameweza kuficha. Ni kama vile pia Juma Lokole sasa naye hajapendezwa na kitendo cha Nabil kuendelea kumsumbua Zuchu, na ndio maana pia anasema kwamba sasa ni kwa nini unamsumbua Zuchu aliyakuwa anajua kabisa ni mpenzi wa mtu. Ni picha ambalo pia linaendelea sasa hivi na ni picha ambalo pia linaonekana wazi kwamba Zuchu hataki kabisa kusumbuliwa, na ndio maana pia akaenda kumshtaki huyo mtu kwa mpenzi wake. Yani amechoka pia kusumbuliwa na huyo mtu. Kwa maana hiyo ni kwamba Zuchu anaendelea kulilinda penzi lake. Sasa baada ya Juma kuandika hivyo, wananzengo nao pia hawajataka kubaki nyuma. Umeona yani hawajataka kubaki nyuma kabisa. Kuna huyu anaitwa Salma Katabi ameandika, asa hii nayo ni ya kumtumia bwana wako kweli, eti uonekane mwaminifu, sijui hivyo. Lakini pia Sami Abasi yeye ameandika, huyo dem mwenyewe anayegombaniwa sasa ni kasheshe kwa kweli, alafu akacheka. Nimeona pia kuna huyu mwingine anaitwa I am Juma Junior ameandika, hizi bahati mbona hatuzipatagi sisi, ngoja nichukue namba bwana Nabil, nitakutafuta tajiri kwenye hiyo 10 million utanipa nusu yake. Shafahamu yani kwamba pia jamaa alikuwa anataka kumpa fuba nyingi tu. Sema huyo ni 10 minutes ya kumuelewa vile kitu ambacho amekiandika bwana Jabil. Lakini pia nimeona Nai Friday ameandika, hey, kumbe bado kuna wadada wakitongozwa wanaenda kusema kwa boy zao, afu ni kama vile ameshangaa. Lakini pia kuna huyu anaitwa Tanzania Gossip ameandika, Nabil anaitaka yuko serious huyo, eti dakika 10 tuonane. Umeona eh? Lakini pia kuna huyu anaitwa Forever Hadija ameandika, kwa siku zote hizo katakwa na mtu mmoja tu maskini, afu akacheka. Lakini pia kuna huyu anaitwa Twa ameandika, bora angeonana naye tu ukute huyo Nabil ndio muoaji mwenyewe, yeye Simba miaka miwili tena na ndoa hakuna. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia Aya Maruni ameandika, Lokole bana mnafiki eti nimelia da. Huyu baba huyu noma sana.
Lakini pia kuna huyu hapa anaitwa, anasema labda anataka collab na Zuchu, anaitwa Saidiki Matambi. Lakini pia kinachoonekana hapa ni kwamba watu hawajataka kumwamini Zuchu and still wanaona kama Zuchu anafanya ni swala zima pia la kutaka kumwaminisha Diamond kwamba anampenda, yani anatengeneza kiki fulani hivi na tension fulani kwa Simba la Masimba, na wapo ambao wanasema kwamba Simba hampendi Zuchu na ndio maana Zuchu anajaribu kutumia kila technique ambayo anaiweza ili hali tu ikitokea bana basi aweze kupata kamseleleko na kuweza kupita. So baada ya Juma Lokole kwenda kuposti hiyo kitu na kwenda kuandika hapo kupitia Instagram account yake na kumtambua huyo mwana Juma Lokole ni kama vile ameshangaa na kumuuliza mwana swali kwamba kwani haujui kwamba huyo mtu ni mpenzi wa mtu. Lakini pia ukiangalia wananzengo kitu ambacho wanakisema ni kuhusiana pia na Zuchu kwenda kujifanya kwamba anatongozwa na huyo mtu, na ndio maana Zuchu pia ni kama vile anaendelea kutetea tu penzi lake, ila kimsingi kabisa ni kwamba hakuna kitu kama hicho hapo. Watu hawajataka kumwamini Zuchu moja kwa moja na hawajataka kuamini kwamba kweli Zuchu itakuwa anasumbuliwa na huyu mbwana huyu ambaye anaitwa Jabir, ambaye pia ni mtu ambaye inaonekana wazi kwamba anamtaka na kumsumbua muda mrefu sana mwanadada Zuchu. Lakini yote kwa yote ni kwamba baada ya Juma kwenda kumtambua mshikaji, watu pia ni kama vile tena wanakuja na kumuona mshikaji ni mwamba kabisa, wengine wakisema kwamba kweli mwamba alikuwa anataka ni dakika 10 tu, ama kuna kitu chake ambacho pia alikuwa anakihitaji kingine zaidi. Lakini yote tisa, Simba naye anaonekana pia hajapendezwa na hiyo kitu, na ndio maana pia ameenda kuposti kupitia Insta story yake. Lakini licha ya kuposti kwenye Insta story yake ni kwamba watu wengine wanasema kwamba ni kitu ambacho kimemtachi sana pia Simba, na ndio maana ameamua kwenda kuposti, na ndio maana hata wapambe wake kama Juma Lokole ameamua na yeye kurudi na kwenda kumtahadharisha mshikaji na kusema kwamba tumekutambua, acha kumsumbua mpenzi wa mtu. So Zuchu hataki usumbufu kwa sasa hivi, ni mtu ambaye pia anaonekana ametua mabegi yake, ameingia kichwa pamoja na miguu kwa Simba la Masimba. Lakini nimeona kuna mtu hapa amecomment kwamba Zuchu anamkataa tu Mwamba, lakini huenda pia Mwamba ndo alikuwa ni muoaji, kwa sababu Simba yupo naye kwa miaka 2 na hakuna ndoa wala dalili ya ndoa mpaka sasa hivi. Kwa wengine wanashauri kwamba Zuchu angemkubali tu mwana, angekubali tu kuwa naye mshikaji, ili hali tu mshikaji kisha kuwa naye, huenda pia yeye mshikaji ni muoaji, huenda mshikaji pia angemweka ndani na angekuwa serious pia na mapenzi yake, tofauti na vile ambavyo Zuchu anakutana na vitu vizito kwa Simba la Masimba, lakini pia hakuna kinachoendelea hapo kwenye penzi lao. Umeona bana, So ni moja tu kati ya vitu ambavyo watu wanajaribu kuvishauri na kuvizungumza hapo kupitia haya ambayo yametokea. Mimi naitwa Mshomari na hii hapa ni Marjo Media. In case hujasubscribe, hakikisha umefanya hivyo pia ili uwe unakuwa ni wa kwanza kupata update zetu pindi tu tunapokuwa tunaziachia story zetu na vitu vingine kaa hivyo hapo.